Wanasemanga sala Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hii dunia ndio ufaulu, unahitaji watu watatu. Number one, unahitaji mjenzi kwa maisha yako, mtu mwenye atakujenga. Kitu cha pili, unahitaji mlinzi. You need someone to protect you. Kitu cha tatu, unahitaji mtu mwenye atakupumzisha. Hii dunia iko na changamoto, njia mingi, na Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 127 inatupa yule mtu ambaye ni mjenzi, mlinzi na pia mpumzishaji. Daudi, Suleimani ndio aliandika Zaburi ya 127 na anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnao kawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Mambo machache ambayo nataka kusema, kufanikiwa ni Mungu. It begins with God. Mungu ndiyo ufunguo ya kufanikiwa. Marafiki wanaweza kutufikisha pahali, pesa inaweza kutufikisha pahali, lakini kufanikiwa, success is from God. Na Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, usipokuwa na Mungu kama mjenzi wako, haufiki popote. Jambo la kwanza, Mungu akiwa mjenzi wako, chochote unaongeza Mungu kama mjenzi ita succeed. Lakini ukijenga bila Mungu, ukikwama umuulize aingilie kati, utasema pambana mwenyewe. Lakini nyinyi kwa imani mlianza na Mungu mjenzi. Hata ndiposa leo tumekuja kusherekea, kukamilisha, kwa sababu mlipata mjenzi. Naomba kila siku tafuta mjenzi huyu Mungu kwa kila kitu ambacho unafanya. Every day begin by asking God the builder, mjenzi akujengee mipango ya kila siku, hata mipango ya 2026. Ninaomba mjenzi anijengee kazini, shuleni na nyumbani. Hata boma haiwezi jengwa na fedha, inajengwa na Bwana. Kuna wengi wana fedha hawakai pamoja. Hii nyumba ambayo tunasherehekea kwanza ni nyinyi wawili kukaa pamoja. That is where the blessings is. Alafu wazazi wamewatakia baraka. Jambo la pili, Mungu ndiye ambaye analinda watu. Mwanadamu hauwezi linda.